Yes. Hamjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu? Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye nimekuja kabisa nikiwaletea peace, amani. Nimekuja nikiwaambia peace kwenu kabisa, eh? Nikiwaambia kabisa mambo iko butamu sana, nimewaletea mabutamu ya leo tena bwana, eh? Acha niwapatie moja kwa moja butamu yenu, butamu yangu, butamu yetu, Nikwambie tu kama maisha mazuri tunaenda kuingia ndani kwa siku zinazokuwa mbele. Mimi ninayo matumaini, nina matumaini kwamba tunaenda kuingia katika maisha mazuri mu Est de la République Démocratique du Congo. Hata kama watu wote hawana matumaini, mi najua kama mimi ninayo, nina matumaini ya maisha mazuri, maisha ambayo haitakuwa tena na vita, haitakuwa tena na kilio, haitakuwa tena na matatizo. Mimi ninayo matumaini. Kama na weye uko na matumaini ya maisha mazuri kesho hapa mu Est de la République Démocratique du Congo, Niandikie tu kwenye WhatsApp useme na mimi nina matumaini bwana. Mimi niko na matumaini kama tunataka fikia wakati yenye mkongomani hata liaka tena. Tunataka fikia wakati yenye na shie batoto wetu batenda kwa masomo mu mabisi na banarudia muzuri. Tunataka fikia na shie maisha yenye mkongomani hata uzaka korobo ya petrole tena. Tunataka fikia maisha yenye na shie tunaona manyumba ziko mu maasaser. Tunataka fikia mu maisha na shie yenye itakuwa vie abondance. Juu Congo ni paradis du monde, hapana hata d'Afrique, du monde, parce que monde entier inaangalia Congo kwa sasa, dunia muzima inaangalia Congo. Ubu mavita wote mko munaona Rise, munaona mavita wapi Pakistan, munaona mavita Israeli, munaona mavita wapi, bote bunaangaliaga njo Congo. Uko nasikia mainfo utakuwa na yua, Donc unaona mule mavita wote unaona kule kudunia wote uko nasikia tu aseme balienda twala ma minerais Congo, balienda twala ma cobalt Congo ya kuya kutupiga, ya kutengeneza ma nucléaire, ya kutengeneza hivi. Sasa kwa sasa ile minerais yote balisha sinye kama tunabapatia sasa hapo, bakuye sasa bainvestire, eh? Bakuye sasa bainvestire na shi tuone maisha mazuri. Sasa abezi investire kwenye vita iko, haiwezekani. Batachimba ae, batajenga maizine ae kwenye vita iko. Abezi investire kwenye bateroriste banaishi, bata investire ae yulu ya terrorisme. Abezi investir kwenye biko banaua batu juu il faut mahoteli zinakuwa, inafaa ma usine zinakuwa, inafaa donc inafaa Bukavu, Goma batengeneze mahotele za muzuri zitapokea bale ba investisseur, eh? De plus tuko na ma paysage za muzuri sana, eh? Ukiangalia Nord Kivu iko bien paysager. Alors bale ba touriste, Bale ba touriste batakuya kuangalia paradiso, eh? Monde paradis, batakia angalia monde paradis. Donc ni kusema damu ya batoto yetu, damu ya bamama yetu inaleta sasa amani ya kweli. Hii niko nabambia, un jour mutakubali na mutakumbuka bienye niko nabambia, puisque mi naona vie abondance, naona maisha mazuri inakuya mu mikono yetu bakongomani. Pigeni mikono, naona maisha ya mzuri inakuya hapa mwafrika yote, hakutakuwa nchi itakuwa na sécurité sa Congo. Me ni safari ya mrefu kusudi tufikie vile. Kuna safari kabisa, maana Uganda wivu ishayala, Rwanda wivu inakuwa, Kenya wivu inakuwa, akose Burundi tu. Baburunde bravo, nyie njo munapenda sana, munapenda na nyi Kongo ikuwe bien.
Baburunde biko na vision de loin, bashonaka Kongo ikikuwa mzuri na shi tutakuwa bien. Tanzania, minasema bravo les Tanzaniens vraiment, nao banasema Kongo ikikuwa bien na shi tutakuwa bien. Unakumbuka ta Mama Samia Suluhu wa mama presidente wa Tanzania alisemaka, anasema Kongo njo soko ya dunia, Kongo njo soko ya Afrika, Kongo njo inauza bitu mingi sana mu Afrika. Benye vinatengenezewa Uganda vinakuya Kongo, byenye vinatengenezewa Rwanda vinakuya Kongo, byenye vinatengenezewa Burundi vinakuya Kongo, byenye vinatengenezewa Kenya vinakuya Kongo. Donc Kongo njo fasi yenye bote banakia kaleta maproduit zabo juu baujishe na bafanye vitu vya mzuri. Ndio maana mimi nabambia bandugu yangu, mukae kimya, batoto ya mama bazalendo banaleta amani mu mikono. Mimi nabambia tutaviongeleaka tena siku moya, na tuko sasa mwele vie abondance, niko nawapatia sasa question kwa ingine. Mimi Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, nimekuja ili kwamba nipate kukupatia moja kwa moja, lakini ponda subscribe yako, fanya share kwa watu wengi, ili kwamba tupate kuwa sote kwa pamoja, tukiwa pamoja na Synergie de Wazalendo pour la paix kabisa, tukitumika sote kwa umoja na kwa pamoja, ili kwamba tupate kufanya kazi inayosahihiwa vizuri kabisa. Na hapa tunashukuru sana sababu tumeendelea kabisa kufanya enseignement zetu ili kwamba tupate kurudisha mioyo ya Wakongomani. Tunamaliza miaka 30 muma problème de guerre tout seulement shie tu batoto betulizalaka tangia vita yanze, Tangia 96 mpaka leo bashakuwa bapapa, bashazala na bashazaliwa. Donc unakutana nabo banona iko sanjo tu vile dunia inakuwaka. Donc unakuja kutana tulifika pale kwenye mtoto anazaliwa naona batu biko nakufa sa vile makauchu, na anasema iwane maana vile tu ndio iko sanjo dunia ile. Hapana petit frère, hapana mtoto wetu, haiko njo maisha ya dunia ile. Ah ah. Shie tu tulionewa, Baba bako, bamamako, bandugu yako balionewa. Donc sasa hivi njo tunalamuka, tunakuwa éveillé, bazalendo, batoto ya mama, batoto ya nchi banashimama, banasema tulitafute na shi amani yetu. Akukwake amani yenye nakuya tu mundoto, hapana. Amani yote ni sacrifice. Amani yote ni sacrifice. Na hata Yesu alijitoa kusudi tupate amani ya roho. Sasa kama amani ya roho yenye Yesu njo Mungu mwenye anaweza sema tu pale kukue amani na kunakuwa amani, pale kukue hivi na kunakuwa hivi, me akaikubali kutosha mwili yake, damu na nyama, akaitosha kwa ajili ya binadamu shie, Ili kwamba tukue na vie abondance, ili kwamba tuone. Hata ukisoma Yohana sura ya 3 mstari wa 13 utavisikia anasema seme, kwa maana Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele, le vie abondance. Donc uzima wa milele inakuya kwa kutoa kafara, kwa kutoa sadaka, kwa kutoa damu na mwili na nyama. Ndio ile unaona batoto yetu balikamata banasema no, tuache kwanza bumotare, tuache kwanza masomo, tuache kwanza hivi. Balikuwa ndani yabo muko ba étudiant, Ndani yabo muko ba motard, ndani yabo muko ba taximen, ndani yabo muko ba mama benye ba mama bazuri, Me banasema no, nenda lala mpori, nipiganie nchi yangu, nifanyie hivi nchi yangu juu nipate le vie abondance. Aba batoto inabidi récompense gouvernement, tunabalomba babapa, Aba bapeti, aba batoto yenu, aba bazee baliacha uzee yabo, inabidi récompense yabo iwaziwe mbele ya wakati. Inabidi kabisa bawe na hali nzuri, bawe na Nia nzuri. Mi najua kabisa Bukavu bakikamata tutafanya fête, Goma bakikamata tutafanya fête, tutachinja mbuzi ku major vangu, tutachinja ngombe ku major vangu, na hapa itakuwa mzuri, na tutafanya mikutano kabisa ya zaidi ya kushukuru wazalendo, maana hakuna kitu kingine kenye tunaweza fanyia hapa batoto wetu benye wanatoa damu, mwili na nyama. Tena ya pili, Fatshi Béton, ukimaliza hii vita uko na mérite kupopulation shie peke, tutapanda Kinshasa iko sasa, tutakamata maavion za bure, tunalweza avion kunapanda Kinshasa, population yote ya Est itapanda Kinshasa, inakia kupatia mérite. Tutakupatia médaille ya mérite, unasema vraiment uko mtoto wa nchi. Mama Therese Kayikwamba, unaistahili na we kabisa mérite, unatumika mama, eh? Unaona yo vitu niko nabambia gouvernement yetu muwaze vya mzuri na shie population tunawatarajia ko furaha, tunawatarajia ko kuwatungia manyimbo za mzuri za sifa na za kuwafurahisha. Donc il faut mérite, Puisque nuna hii dunia tuko ndani, bandugu yangu, ni dunia ya bapenda vya mingi. Sasa bale batraîtres bote banapanguziwa, Make hivi mujitayarishe, Bukavu inaenda rudia mikono ya gouvernement, sa vile président Fatshi Béton, le meilleur excellence, eh? Yeye anasema kwa hotuba yake, anakwambia kama okay, mi nafurahi sana ha, kuona batoto ya Est banatulia, banavumilia mateso na inaloma roho yetu sana, eh? Batoto ya Est banavumilia kabisa, mateso inakuwa mingi, mais banavumilia, mais inakuya kuisha. Anasema anataka musiku zenye ziko mbele installation ya gouvernement itarudia Bukavu na Goma musiku yenye iko mbele. Na hivi tuko tunaongea hapa, Jean-Jacques Purusi iko Uvira na hapa déjà alisha installer bureau yake, ni kusema gouvernement inataka rudia muvile ya Bukavu. Bagahoko mutakuwa wapi? Bagahoko mutakuwa wapi? Paske déjà siafu ziliingia mchungu yenu. Batoto ya Bwana, batoto ya Mungu, acha niwaambie bandugu yangu, niko na furaha, eh? Niko na furaha, ninayo furaha kwa watoto wa Bukavu. Acha tubapige mpaka batuone. Ninayo furaha kwa watoto wa Bukavu, acha tubapige mpaka watuone. Toki ni kusema Bagahoko, Muko munaonesha ma vidéo, oh, muko munatengeneza ku Place du 24, muko munaongeza mashimu matatizo kuingine. Eske muko gouvernement, muko na franga gani ya kutengeneza ile caniveau nani ile nani caniveau ya Place du 24? Una maleta ngapi zishapita pale na zinashindwa kutengeneza ile caniveau? Nyinyi ndio mnatakia sasa uwa watu, mnatoa ongeza caniveau muiue sasa watu mzuri mzuri sasa. Okay, basi pata hata nafasi ya kubana sasa biko banashuka na mai. Population ilijiungaka na UNICEF ikatengeneza ile pont ya kwa Kibonge pale. Ile ni ngufu ya batajiri ya Bukavu, njo balitengenezaka ile pont pale, njo maana ulionaka pont inakuwa mzuri. Sa nyie munakuya na makime yenu munakia bomola tena vyenye lete ishajenga, munakamata matracteur munaanza ongeza ile mufregi yenye inakwaka pale ku Place du 24.
Jua seba baone kama nyinyi munayatengeneza, muko na mawazo ya mzuri. Ah, munachekesha kabisa eh? Ule kama njo gouverneur, kama njo maire de la ville wa Ibanda, kama ni nini eh? Nilimwona shavala ka casque, aseme unaona kama mkicheza na shie tutawafunga funga, tutawafunga funga na bakikupiga usiniite. Ah, muko na madiskuru bwana, diskuru zenu zinaleta kime zinaleta kime kabisa, muko mapopo kabisa, mapopo, muko mapopo nyie kabisa. Wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiwa pamoja na Synergie de Wazalendo pour la Paix kabisa, nikiwaambia ya kwamba kama mnaona niko na cheka cheka hapa ni hao tu ndio wenye bana tusaidie ili kwamba sauti yetu ipate kwenda kwenye masafa marefu, na kabisa Kolomboka naye anaendelea kuwapatia moja kwa moja. Jana tulifêter 65e anniversaire ya Congo kupata uhuru wake, lakini ile uhuru haikukuwa kabisa fêté comme il faut kushie batu ya Est, sababu hatuna uhuru comme tel shie kwa sasa, lakini uhuru wetu tutaifêter baada ya vita. Donc ni kusema mwaka inakuya wala miaka 2 kwa mbele tutafêter uhuru yetu, lakini mwaka inakuya tutaifêter mzuri, sababu niko na imani kama mwezi wa 8 na mwezi wa 9 leta itakuwa imerudia Bukavu. Niko na ile imani na nishaona mbele kama ndio vile vitakuwa. Na mimi nawazia kuko papomo anasema Kolomboka bikikuwa vile ndakuzia gari. Ase Kolomboka bikikuwa tu ile mwezi wa 8 na mwezi wa 9 gisi unasema lete narudia ndakuzia gari. Ah, sikwambia unyuzie gari papa. Ndio unasema, lakini sikwambia unyuzie gari, mimi nakwambia tu chunga mzuri watoto wetu, muikale mzuri, muprendre soin ya yenu nyinyi wenyewe, na mimi najua kama tutakuwa libérés bientôt musiku zenye ziko mbele hapa. Jana soko ilibachia raje, ilibasokola kule ngambo ya Minembwe, sawa vile tunazoea kutushasema mara nyingi, yani ni kusema ilibasokola kabisa mpaka wanasikia cha mtema kuni. Jean-Jacques iko Uvira, anakuya kutia bureau yake Uvira, manake ni kusema gouvernement inaanza kuwa karibu, ni kusema ngambo ya Kamanyola, Kamanyola kabisa total, wazalendo wameisha kamata mali pakabambi. Donc ni kusema Twirwaneho inakuwa mu faiblesse moya ya ajabu sana. Chakula na munition ya Twirwaneho yote ililungulia mwili avion yenye ilikuwa bombardé kule Minembwe. Na hapa kabisa inaonekana kabisa ya kwamba mambo iko mzuri. President Fatshi Béton anaremercier batoto ya Sud Kivu na Nord Kivu, anasema kabisa pole kwenu, lakini tunajua kama mko kuroho zetu na tutakuya kurudisha gouvernement na kazi zitaanza vizuri. Ni kusema bank zitaanza tumika, ma ONG zitakuya, makampuni zitafunguliwa, mabureau international zitafunguliwa. Donc tutakuwa mu vie abondance msiku zenye ziko mbele. Mujitayarishe tu na mambo itakuwa mzuri. Acha basi niwapatie hata neno fupi ya Mungu. Fungula Biblia yako katika kitabu cha Yoshua sura yake ya kwanza mustari wake wa 9 ama wa 9. Biblia inasema hivi: si mimi niliyekuamuru, basi usiwe mwenye woga, shimama kianaume. Asante, amen. Mungu anaambia Yoshua wakati alikuwa na boga, anamwambia usikuwe na boga, mimi ndio nilikuamuru uende na batoto Israeli uwavukishe Mer Rouge, ubavukishe, uwafikishe mpaka kwa nchi ya ahadi ambayo mie niliyewaambia.
Donc ni kusema Wakongomani, hii ni nchi ya ahadi ambayo Mungu alituahidia na akatupatia, Na akatupa mipaka yetu. Hatuna budi ya kutembea katika mipaka za wengine. Yaani sisi tunapashwa kuchunga mipaka yetu mzuri, kama vile ulivyosikia mwa ile akoro zenye zilikamatiwa kule, wanasema kama kila nchi ichunge mpaka wake mzuri. Na shie kama vile Mungu alitupatia mpaka na tunachunga mpaka yetu mzuri, hatutambukake mpaka ya mwingine, maana tunajua kwamba anayevuka mpaka wa jirani yake huu ni mlainiwa. Sasa sisi sababu tuko watoto les enfants legitimes wa Mungu, shie tuko Waisraeli wa kweli ambao Mungu alisema taifa yangu teule wa Kongomani, taifa yangu teule. Sisi tuko taifa teule ya Bwana, na ndio kwa maana hatuwezi tukavuke mpaka ya mtu. Sema amena. Hatutavuka mpaka ya mtu, tutabaki kwetu. Sema amen.